Kwa jina anaitwa Elizabeth Shekalaghe, ni msajili Baraza la Famasi. Tupo hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya kikao pamoja na mganga mkuu wa mkoa pamoja na waganga wakuu wa halmashauri za manispaa na jiji, lakini pia na wafamasia katika mkoa na halmashauri za hapa Dar es Salaam. Lengo kubwa hasa ni kutambulisha dawati au madawati ambayo tumeanzisha katika halmashauri za hapa Dar es Salaam. Na kwa nini tumeanzisha madawati haya? Tukiangalia hapa Dar es Salaam kwa sasa kumekuwa na ongezeko la wananchi kwa mujibu wa sensa ambayo imefanyika hivi karibuni. Kwa hiyo huduma za uhitaji wa dawa umeongezeka kwa kiasi kikubwa ambapo imepelekea pia kuweza kuanzishwa kwa huduma za maduka ya dawa hapa Dar es Salaam. Pamoja na Baraza la Famasi kuwa na ofisi yake ya kanda ya Mashariki hapa Dar es Salaam, tuliona kwamba bado kuna haja ya kuongeza nguvu katika manispaa zetu hapa ili swala la usimamizi liweze kupewa uzito. Kama tunavyofahamu, hivi sasa tumekuwepo katika janga la kupambana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa, na hivyo tuliona kwamba kutokana na uhitaji wa huduma lakini pia ongezeko la watu, bado kuna haja ya kuongeza usimamizi na udhibiti katika matumizi holela ya dawa, ikiwepo pia na uanzishwaji holela wa maduka ya dawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuweza kuishukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia ofisi hii ya Dar es Salaam ambapo ndipo tunaanza sasa kuanzisha madawati haya, lakini tutaendelea pia na katika mikoa mingine. Na kwa takwimu tu ni kwamba katika maduka ya dawa ambayo yamesajiliwa hapa nchini, ambayo kwa upande wa famasi ni 3069 na upande wa maduka ya dawa muhimu ni 17,128. Asilimia 80 ya haya maduka yanapatikana katika jiji hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaona jinsi uhitaji ulipo mkubwa, lakini vile vile vihatarishi ni vingi. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Famasi tunaona kwamba kuna haja ya kuweza kuongeza nguvu katika swala zima hili la usimamizi ili kuweza kulinda afya za wananchi. Lakini nichukue nafasi hii pia kutoa rai sasa kwa wananchi au wale wote ambao wana nia ya kuanzisha huduma hizi za dawa. Ni kosa kwa mtu yoyote kuanzisha duka la dawa katika sehemu ambazo haziruhusiwi, lakini vile vile kuanzisha hizi huduma za dawa bila kupata ridhaa ya Baraza la Famasi, kwa sababu imeonekana kuna wengine wanaanzisha hizi huduma bila kufuata utaratibu. Wanakuwa wametumia hela nyingi, lakini katika maeneo ambayo hayaruhusiwi. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kuendelea kutoa elimu ili watu waweze kufahamu taratibu, vigezo mbalimbali ambavyo vinapaswa kutumika, lakini niwaombe kufika katika ofisi za waganga wakuu wa manispaa ili waweze kupata taratibu kupitia madawati yetu haya. Lakini la mwisho, madawati haya pia tumeanzisha ili kujibu kero. Tunafahamu kwamba kuna kero mbalimbali za wananchi ambazo wanazipata aidha kwa huduma ambazo wanazipokea, lakini na matatizo mbalimbali ambayo wanakutana nayo katika uendeshaji wa huduma hizi.